Kwenye soka la Tanzania ukitaja wasemaji wakubwa na mashuhuri wa vilabu kwenye timu mbalimbali hapa nchini Tanzania, basi hutaacha kulitaja jina la Ally Kamwe, msemaji wa timu ya Young Africans, wananchi ambao tayari wana historia nzuri na wameandika rekodi bora kabisa kwenye miaka mitatu ya hivi karibuni, na si mwingine ni Ally Kamwe. Na kwenye taarifa ya kusikitisha sana ambayo ameitoa huko kwenye mtandao wake wa Instagram, ameeleza kuwa umefika kikomo wa yeye kuachia ngazi na kuacha watu wengine waendelee, ikimaanisha kwamba anaacha kuwa wafanyakazi kwenye timu ya Young African kama msemaji, na mpaka sasa haijulikani nini kitaendelea, jambo ambalo limezua taharuki na mshangao mkubwa kwa mashabiki, kitu ambacho watu wengi wameshangazwa na kushtushwa nacho, kwani ujumbe baada tu muda mfupi umepata kupata like kwa 42,000 na zaidi, huku komenti zikiwa zaidi ya 10,000 na watu wengi wakishangaa na kujiuliza kunani, kwa nini Ally Kamwe aachie madaraka hivi kwa ghafla namna hii. Na hii imetokea kwa siku kadhaa zilizopita. Tunakumbuka hukumu ya aliyekuwa msemaji wa hapo nyuma, si mwingine huyo ni Haji Sunday Manara, hukumu yake kuisha, na sasa hivi hatujui je, ataendelea kuitumikia klabu ya Young African kama msemaji au atapata nyadhifa gani nyingine. Na watu wakiwa wameendelea kujiuliza na swali hilo, ndivyo ikaja ghafla binivu Ally Kamwe akiwa ameandika kwenye mtandao wake wa Instagram kwamba yeye anaachia ngazi, na akisema kwamba ni wakati sahihi kuachia kitu kwa muda sahihi. Mpaka sasa watu wengi wameshikwa na butwaa, kila mmoja, wengi wao wakiwa wanasikitishwa na hatua hii ya Ally Kamwe kuachia ngazi yake na madaraka ya usemaji kwenye timu ya Young Africans. Ikumbukwe kwamba kijana huyo akiwa ni kijana mdogo, kijana machachari kabisa, ameweza kuleta ushindani, ameweza kuleta ladha tofauti kwenye soka hili la Tanzania tangu alipoingia kwenye wadhifa wake huo wa kuwa msemaji wa timu ya Young Africans. Ameandika historia kubwa, amefanya makubwa mpaka hivi sasa. Kitendawili kimebakia, nini kitatokea, nini kinafuata? Macho yote yapo kwenye timu ya Young Africans kujua nini ni nini na ni kwa nini Ally Kamwe kuachia madaraka hayo ghafla kabisa. Je, ni ametaka yeye mwenyewe kwa hiari yake au ni shinikizo kutokana na makubaliano na mambo yaliyofanyika ndani ya klabu? Vyote hivi ni vitendawili ambavyo bado havijafanyiwa uteguzi. Nani ni nani na kwenye hiyo nafasi yake itachukuliwa na nani? Nani atakuja kumiliki nafasi yake na kuifanyia kazi? Endelea kufuatilia Mtebe TV kwa habari mbalimbali.